Na wao kucheza kwa pamoja kwa muda mrefu kidogo, kitu ambacho tayari kimeshatengeneza chemistry baina yao.
Dickson Ambundo tengeneza mpira mzuri ndani kumtafuta Jean Marie Bigirimana Blaise anaandika bao la kwanza kwa Alliance. Hatimaye kimekwamia ndani. Hussein Javu kufumba tu na kufumbua, tayari Alliance walikuwa kwenye lango la Mwadui na wanaandika bao, si mwingine bali ni mkongwe Hussein Javu.
Ilikuwa ni nafasi nzuri sana ambayo Dickson Isaac Ambundo ameitengeneza kwa Hussein Javu. Alikuwa katika nafasi, na hiki ni kitu ambacho tumekizungumza tangu mwanzo. Mwadui wanakwenda wengi mbele, wanaacha nafasi nyuma. Dickson Isaac akajikuta yuko peke yake katika nafasi, anapiga cross ambayo inamkuta Hussein Javu, piga kama kanzu
Kwenye njia imewekwa tena Bigirimana Blaise, nafasi ya pili kwa Alliance. Bigirimana Blaise blazing again, na bao la pili anawaandikia Alliance dakika ya 40 ya mchezo. Bigirimana Blaise ana blaze vile anavyotaka kwenye lango la Mwadui. Pigo zuri sana ambalo limepigwa la kuvunja ule mtego kuotea ambao alikuwa ameutega Mwadui, na anapita anavyotaka, hatimaye anaandika bao.
kabisa. Ilikuwa ni pasi nzuri sana ambayo imetoka kwa Dickson Isaac Ambundo. Akili kubwa ambayo ameitumia Dickson ndio akili ile ile ambayo ameitumia pia Blaise. Tizama Blaise, utulivu mkubwa, kamtizama golikipa amekaa vipi, kapasia kamba, goli la 9 msimu huu kwa Blaise. Pasi nzuri sana kutoka kwa Dickson Isaac Ambundo. Ni yeye tuna golikipa amue nini cha kufanya, anaandika goli la pili, moja kati ya magoli rahisi ambayo ameweza kutumia akili kubwa sana mpaka kuweza kulipa.
Njia sogea kwenye eneo la hatari, lakini bado Sameer Vicent amefanikiwa. Samir! Huyu sasa ndio yule Samir wa mahewa, anamwaga mahewa tena kwenye lango la Mwadui na hatimaye anaandika bao la tatu kwa Alliance. Watoto wa shule wanamwaga shule ya namna ya kuchimba madini kwa Mwadui wa Kishapu.
Ilikuwa ni mpira ambao umepigwa na John Mwenda. Tizama defender yule akashindwa kuweza kuhold na pasi inapenya kwa mara nyingine tena kwenye ngome ya Mwadui, kitu ambacho kinatengeneza nafasi ya kuzaa goli la tatu kwa Sameer Vicent. Anaandikwa sasa kwenye ubao ule wa matokeo. Makosa ni yale yale Mwadui wamezidi kuyafanya. Defenders wao wameshindwa kujipanga vizuri, wanaruhusu mipira mingi sana inapita na inawakuta wachezaji wa Alliance ambao wana kasi, wanaandika goli la tatu, na pengine ikawa ni shughuli kubwa sana kwa Mwadui kuweza kupindua. Tayari ameshaandika goli moja.
Wallace Kiango pitisha kona chini, inamkuta Otu Joseph, watalazimisha mpira kwenda ndani. Otu pita nao Joseph James, Jackson Shiga! We! Awe! Jackson Shiga anaachia umeme bunduki haswa, na Mwadui angalau sasa wanapata bao la kwanza. Moto kweli kweli. Inawezekana alikuwa anachimba madini ya ajabu ajabu Alliance. Sasa hivi wamekutana na almasi ile platinum kabisa.
Ni kweli unaweza kuona hapo ilikuwa ni moja kati ya pigo ambalo Alliance waliokoa, lakini walishangaa, hawakuamini kama anaweza kufanya hivyo Jackson Shiga, lakini akafanya maamuzi ya kiume na mpira unakwenda kambani. Moja kati ya magoli bora sana ambayo yanapata kufungwa katika uwanja huu wa Nyamagana. What a striking tunasema.